Na kwa wale mliouliza uzi tunapangaje, huwa tunapanga kama hivi ambavyo unaona hapo tumeweka 9 kwa 1, yani uzi 10. Tutakwenda kuonyesha sasa jinsi gani ya kuzisuka kichwani kama utumbo tu. Nafahamu watu wengi sana mnafahamu jinsi ya kusuka utumbo, ilikuwa ni jinsi gani ya kupanga uzi ndio ambavyo hamfahamu. Jambo la msingi, subscribe channel yetu ili upate kunufaika na mafunzo yetu, upate kufahamu mambo mengi sana mazuri zaidi. Na anayesuka hapa ni mwanafunzi, kajifunza na hatimaye ameweza. Kwa hiyo kama una chochote, tuandikie katika sehemu ya comment. Yeah. Kwa hiyo tunaposuka nywele ya uzi, nywele ya uzi cha kwanza inazidi kuikuza nywele yako, lakini pia inazidi kufanya nywele zako zijae zaidi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani nywele yako ikue, hakikisha unasuka nywele ya uzi. Nywele ya uzi una usukaji wa tofauti tofauti. Unaweza ukasuka kama hivi ambavyo tunakuelekeza sisi, au unaweza ukasuka style yoyote tu ambayo ni ya nywele ya uzi na ikafanya nywele yako kuwa imara, nywele yako ikadumu, lakini pia nywele yako ikazidi kurefuka zaidi. Yeah. As you can see, utaendelea kuvuta utumbo wetu upate kutokea. Hakikisha hata kama ni nywele ndefu isitokee tokee yani. Upande wa chini hakikisha unaweka lock ambayo itakuwa ni imara zaidi, yani uzi wako usije ukafunguka kwa namna yoyote ile. Yeah. Kwa hiyo vile vile kwa wewe ambaye unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment. Kingine zaidi, kama unatamani uzi zako ziwe nene, na maana utazidisha idadi ya uzi. Mfano sisi tumeweka uzi 9, lakini utumbo wetu umekuwa mwembamba. Kwa hiyo ukiongeza zaidi nywele yako itakuwa nene zaidi. Kwa hiyo sasa ni wewe utaamua au utahitaji kusuka nywele ya design gani, either kama sisi ambavyo tumesuka, au utasuka nene zaidi, au hata nyembamba zaidi ya hapo. Yeah. Kwa upande wa mwisho funga kabisa kama hivi ambavyo unaona. Unaweza ukarudia hata mara mbili ili uzi wako usifumuke. Lakini kama pia unasuka unaweza ukafunga mara moja, it's okay. Yeah, huyu pia ni mwanafunzi mwingine akisuka nywele yake ya utumbo, nywele ya uzi. Nywele za uzi zinasaidia sana kusuka nywele nyingi. Kwa mfano nywele ya fluffy kinki ambayo tumekuwa tukifundisha, basi inashabiana sana na utumbo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kama haukuweza kusuka nywele hii, basi baadhi ya nywele ambazo ni za kisasa zitakukosti. Kutokana kuna nywele zingine mfano hizi passion twist, lazima uziweke spring, na spring hauwezi kutengeneza spring kama haujui kutengeneza utumbo. Kwa hiyo zingatia hilo. Je, pia una chochote tuandike katika sehemu ya comment. Kwa wale ambao mtafanya mazoezi, kumbuka kututumia feedback kupitia Instagram page yetu. Instagram nadhani ni rahisi zaidi kwa sababu picha pia inakuwa ni ya kudumu, hata kama umetuma leo unaweza ukajibiwa anytime, tofauti na kutuma sehemu yoyote ile. Yeah. Kwa hiyo kisha unaingia Instagram, unatafuta page ya Farida Othman, Farida Makeup Artist, kisha utatuma message DM, nikiwa namaanisha direct message. Kwa hiyo kisha ituma pale, tutakwenda kuijibu kwa wakati. Yeah, itakuwa rahisi zaidi. Vile vile unaweza ukaposti katika page yako kisha ukatutag mwanafunzi wetu, tutakwenda kukuelekeza kwa namna moja au nyingine. Kingine nikwambie kwa wewe ambao unatamani kujifunza, tunakaribisha sana katika beauty salon yetu. Kwa sasa tupo Tegeta Azania. Na vile vile hakikisha umesubscribe channel yetu kwa sababu yapo mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili yako. Niseme asante na endelea kuwa nasi kwa sababu urembo kwetu ni ajira, urembo kwetu ndo biashara yetu. Kila siku tutazidi kukufundisha. Tumedhamiria na kwa hakika tutakwenda kutimiza. Kwa wale ambao mtashindwa kuandaa uzi, pia unaweza ukarejesha video nyuma zaidi upate kuelewa zaidi. Bye bye.